Mambo vipi? Karibu kwenye channel yako ya SaveUser. Leo tutaenda kuangalia njia tatu za kuweka electronic signature kwenye PDF document kama inavyoonekana hapa kwenye screen yako. Tutaanza kwa kufungua sample document yetu ambayo tutaenda ku add signature. Eneo hili hapa ambalo linaonekana, tutafungua signature button. Baada ya kufungua signature button, tutapata option mbili, add initial na add signature. Si tuta select add signature. Tutakuja kwenye hii sehemu ya kutype, tuta type kama ndo njia yetu ya kwanza ya ku add signature. Baada ya hapo uta apply, ila kabla ya ku apply kuna sehemu ya kucheck hapa. Tukiwa tumecheck hivi, manake hii sign tuliyoweka hapa itabaki na itakuwa inatumika kwa matumizi mengine ya baadaye. Nikifungua document yangu hii signature itaonekana, kwa hiyo sitarudia zoezi la ku apply signature. Kwa sasa sisi tutaiacha hapo kama ilivyo ili tukaone itatukuaje. Hapa tunaweza tukabadilisha mwandiko ambao upo kwenye signature yetu hapo, tunaweza tukaweka wa namna hii then tuka apply. Baada ya kuapply signature yako tayari itakuja kwenye document ambayo unahitaji kuweka. Utaikuza kulingana na matakwa yako. Itafiti hapo, then utabonyeza pembeni. Kama haujalizika na signature ya namna hii, basi itabidi uidelete. Tutaenda kwenye njia ya pili ya kuadd signature. Tutarudi kwenye signature button, tutaikuta ile ya kwanza ambayo tulisave, tutaifuta, tuta add nyingine. Njia ya pili ni ya kuchora, to draw the signature. Sasa hii ni nzuri kama mtu unatumia laptop ambayo ni touch screen, lakini hata kwa hii laptop ya kawaida tunaweza tukatumia touchpad. Nitachora hapa taratibu na select kwanza hiyo draw, alafu unachora hapo taratibu signature yako, unachora, unakuwa una hold touchpad, wakati huo kidole kingine kinakuwa kina scroll hapo. Hapo tayari umeshamaliza. Kama unaona haujapendezwa nayo, unaweza ukafuta hapa alafu ukaandika tena mpaka pale utakapoona umeridhika nayo. Baada ya hapo uta apply, uta cancel. Ukiapply signature yako inakuja kwenye document, unaweza kuiadjust kulingana na eneo ambalo utaiweka. Hiyo ndio njia ya pili ya kuadd signature kwenye document yako. Njia ya tatu, utarudi pale pale tena kwenye signature button, tutafuta ile iliyokuwepo, tuta add nyingine. Sasa njia hii ya tatu hatuchori, tuta insert image. Hii ni picha ambayo ipo kwenye kompyuta yetu. Baada ya kubonyeza hapo, itatufungulia folder ambalo kuna picha ya signature yetu. Uta click pale, uta open. Automatic signature yako itatokea kwenye screen, na unaweza ukaiacha ile kusave, na kama una clear unataka uweke nyingine uta clear. Sasa sisi tutaendelea, tuta apply then tuna cancel. Hapa tunakuja insert signature yetu, tuna adjust kulingana na matakwa yetu, then tunaweza tukabadilisha rangi hapa. Tunaweza tukaiweka iwe ya blue vizuri ionekane vizuri, au tukairudishia hapa tukiretain original, basi itarudi kwenye rangi yake ile. Ila hapa tunaweza tukaiacha hiyo ya blue kulingana na rangi yake tuliyoitoa kule, ili kidogo ionekane vizuri. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umemaliza kuweka signature. Baadaye utabonyeza next ili kuisave signature yako kwenye PDF document. Hii inakuondolea usumbufu wa namna nyingine ambayo huwa tuna print document, tunaweka signature, alafu baadaye tunaiscan, tunaituma tena kwenye email. Sasa baada ya kuangalia njia hii, Turudi tuone tunawezaje kufanya hivi kwa kutumia simu yetu ya Android. Kutoka kwenye simu yetu ya Android ambayo inaonekana hapa, nitatumia ile ile application yetu ya Adobe Acrobat au Adobe Reader. Nita scroll hapa ili nipate document ambayo nilikuwa nimeituma kutoka kwenye laptop kwa kutumia Bluetooth. Nitaifungua document yetu ya PDF. Hii ndio document yetu ambayo tunataka kuitumia na kuweka signature. Utabonyeza alama ya penseli ambayo iko upande wako wa chini kulia. Utaona imetokea tena listi ya maneno ambayo unatakiwa kuyatumia. Wewe utaselect pale kwenye fill and sign. Tayari utapata option ya kutumia signature button ambayo inaonekana hapa. Utabonyeza hiyo signature button, then itakuruhusu ku create electronic signature. Hatua ni zile zile, unaweza ukadraw kama ambavyo tuliona kule kwenye laptop, na pia unaweza uka insert image kama ambavyo tuliona kule kwenye laptop. Lakini kwa ziada zaidi, upande huu wa kwenye simu imeongezeka eneo la kamera, ambapo tunaweza tukaandika signature yetu kwenye karatasi alafu tukaipiga picha direct. Pia hapa unaweza ukaisave online ili uweze kuitumia kwa matumizi ya baadaye. Kama utaweka document nyingine, basi ukija uki turn on automatic tu ukiwa una insert signature itakuja ile signature yako ya kwanza. Kwa hiyo tutaenda tuangalie kwa matumizi ya kamera tutafanyaje hapo. Sasa hapa kwenye kupiga picha direct kwa kutumia kamera, nitabonyeza sehemu ya kamera. Itaniuliza kama nataka Adobe Acrobat iweze kuaccess kamera yangu kuchukua picha, nitairuhusu. Tayari naweza kuchukua picha ya signature ambayo nimeiandika kwenye karatasi. Bahati mbaya mwanga sio mzuri sana, lakini tutaweza kuadjust kadri tunavyotaka sisi. Tayari tumepiga picha yetu hapo, tuta accept, then tuta crop kulingana na matakwa yetu. Then nitakuja nitabonyeza button ya done. Tayari signature yetu imekuja kwenye simu, tutaweka done, na hapa itatuuliza au itatutaka tubonyeze pale ambapo tunataka kuiweka signature yetu. Mimi nitabonyeza hapa, nitaidrag kulingana na matakwa ambayo mimi nahitaji. Nitakuja nitabadilisha rangi kama tulivyoona kule, na hapa naweza nikabadilisha rangi. Kwa sababu ni ndogo tuta adjust vizuri. Baada ya hapo tutabonyeza tu hapo pembeni, tayari signature yetu itakuwa imekaa pale tayari. Tutabonyeza hapa kwenye tick, tayari tutakuwa tume save document yetu. Ukiangalia hapa tukizoom, tayari document yetu inaonekana ikiwa na hiyo signature. Kwa tunaweza tuka load back na tukaitumia kwa matumizi mengine. Asante kwa kusikiliza. Natumai video hii itakuwa imekufurahisha, na kama ulikuwa unajua basi imekukumbusha. Kwa ambaye ulikuwa haufahamu basi utakuwa tayari umejua namna gani ya kuitumia Adobe Acrobat ili kuweka electronic signature kwenye PDF document yako. Unaweza ukaendelea kuangalia video zangu zingine ambazo zina pop up hapo juu, na usiache kusubscribe, kulike na kucomment kama umeipenda video hii. Bye.